Uze kuma angalau hata upate pesa zako tuanze kujisikia unajisifu na pesa zako. Umbwa wewe, ulitukaniwa dada yako aliumwa na paka ya mguu mpaka kakufu dead, lakini huyo mtu saizi unamwenzi na ndo utakumaliza. Kiguru wewe wa kujipiga na nyundo ya mguu alafu unajiita disability, ndo wazungu wakupatie pesa. Shenzi type umbwa wewe. Ati ni mtu anaweza kaa hivi akauliza nitafanya nini, anachukua nyundo anajikonga mkono ka ka analia wai, anajipeleka hospitalini, amesema yeye ni disabled, eti kuna mkono zenye ambazo ana vidole vyenye vimevurugika. Ni nini wewe anaweza niambia? Chokora ya mwanamke. Yeye na Muli same WhatsApp group. The only thing ni Muli ako na makombe na huyu mwingine ako na kuma yenye na madundoo. Mshenzi umbwa yeye. Anajipigaga nyundo ya mguu, si ile siku kwa birthday yake kibandeji kikubwa na mtu alienda kajigonga na nyundo ya mguu. Mjinga mbwa yeye. Gasia. Mnataka kuniambia ati wax anafanya nini na miguu zake ziko na ona zile miguu zake. Alirogwa na wakamba.com. Alirogwa, si alikuwa anajifanya yeye anajua kubuli watu. Alirogwa mpaka miguu zake zikakuwa na nini, ziko na maji maji. Maisha yake ya usegemnege. Mtu anaenda kwa kura eti anataka kupiga, ati anataka kukua women rep. Kwa lipi? Kwa nani? Aliyekujua ni nani? Ulikuwa unafikiri watu wa Facebook watakuchagua? Tombo akili na followers wa Facebook akaona hapa nikiupaganio kura ati paka mamake mzazi alikuwa mara hata kura, hata ndugu zake hata kura, hata ndugu zake wakumpigia kura. Kura alipiga yeye na boyfriend yake yule mwizi. Nasikiaga ako na kiboyboy huku, kibaba kengine kimwizi kichori, kazi ni kuibia watu ninio side mirrors, si za tuktuk, si za baiskeli, si za magari, anaenda kuuza huko ninio kwa magodown. Mshenzi yeye na huyo mtu ndo walienda wakapiga kura peke yake. Imagine kutoka asubuhi watu wameingia kituoni saa 9 usiku, wametoka usiku wa manane na kura ni mbili peke yake. Huyo si ako na nuksi, si ako na nuksi. Mjinga yeye ndo anakuja hapa ana discuss. Una discuss nani? Mshenzi, ulitumana watu wangapi wewe? Ulimtuma Muli, ulimtuma huyu, hatutaki kumtaja because bado tunaona bado atatupatia kazi. Ulituma watu wengi sana wa kuvutia Meru Pretty, na ulikuwa unavuta seat kwa sababu ya Diana. You wanted me, Diana and all the haters wenye ambao wanakuchukia. They feel bad that, and then at the end of the day you call Meru Pretty a stupid woman. But then let me tell you something. Meru Pretty siku hizi a gift. Amesema hataki na pesa yake and it's true. Kila mtu akae like kama hataki na vitu zake hataki, lakini sasa kwa sababu amekataa na pesa zake, that is when you realize she is stupid. Kuleni mama chapati, apike chapati bela mzima na anakaa bodybuilder by the way. Mama chapati siku hizi msijifanye amuoni kama anaanza kufanana na mwa fulani huku juu amepinda, amekuwa mkubwa, matako ndo hayo yamesongoka kama msorongo wa mfu, tumo nalo hilo ndo uliseme na ni alizaa last year, miguu minono unaweza fikiri ni chovu. Pika chapati zenu polepole, endeni kufanya wajinga. We don't care, we don't give a fuck, we don't even give a hmm, we don't care. Mtu unaenda Amerika kupika chapati nijikuti. Tafadhali nikae kwa nyumba, hizo chapati nizipike nizikule mimi. Mimi mwenyewe nikienda Amerika siwezi jipikia chapati nikakula. Upo nyonyo, upo ziwa. Ah, hakuna peace. Ngojeni kidogo nishike.